Hivi ni kuna ubaya kushika simu ya mwenzako?
Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi ya mtu mmoja, haikuambiwa simu ya mikononi.
Kama mtu unaishi naye, kwa nini umfiche?
Simu ya mtu ni siri bana.
Password utaijua, lakini hatutashare simu wala hautafungua.
Sasa yaani hapo nitapojua password yako, labda usioge.
Nitaenda kuoga nayo.
Utaenda kwa sasa hapo ndo ndoa imevunjika. Oa.
Ulishawahi kufumwa?
Kufumwa na nini?
Yaani ukafumaniwa.
Kufumaniwa.
Kwenye fumanizi.
Nishawahi.
Ushawahi?
Eh.
Ukajisikiaje yani?
Ila nilifumaniwa na yaani wanawake ndo walinifumania.
Walikufumania kwenye nini sasa?
Eh.
Maana kuna kufumaniwa kwingi.
Inamaanisha sio mwanamke mmoja, wanawake.
Yaani wengi.
We, yaani kwenye ile ufumanizi da sijui nisemeje, ila shemeji yako alikuwa kasafiri. Kwa hiyo nikawa na shemeji yako mwingine. Sasa yule akarudi shemeji yako bila kuniambia, akanikuta niko na shemeji yako mwingine.
Aha. Ukajiteteaje sasa hapo?
Ani cha kujitetea hapo hakuna, nadhani unajua. Ni ubabe tu.
Au ukatumia nguvu?
Eh, mbona umekuja bila taarifa? Mbona hujaniambia?
Asante sana.
Eh.
Bwana Mushi alitumia ubabe kujitoa kwenye fumanizi hilo ambalo amefumaniwa. Karibu sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Tupo hapo kwa ajili ya kukupa yale yote ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Kitu ambacho tumekuandalia siku hii ya leo, tunauliza je, ni sahihi kushika simu ya mwenza wako ama kupekua pekua? Niko hapa Godlisten Michael, lakini niko na
Joakim Mushi.
Pamoja na Rose Paul.
tupo hapa na Rose Paul atatuambia je, yeye alishawahi kushika simu ya mwenza wake ama la. Hivi ni kuna ubaya kushika simu ya mwenza wako?
Ndio.
Hapana, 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 hapana,
Hapa ndio, hapa hapana.
Ndio, 100%.
hapana, hapana.
Kwa nini ndio na kwa nini hapana?
Kwa sababu kile ni kitu, ni mali yake. Kwa hiyo yani ndio maana ikaitwa simu ya mkononi ya mtu mmoja.
Simu.
Haikuambiwa simu ya mikononi, kila mtu aishike. Ndio maana kuna simu ya mezani.
Naona Rose akataka kusema kuna simu ya mkononi na simu ya mezani. Mushi, kwa nini wewe umewahi kusema hapana?
Ah, mimi hapana. Kwa maana ipi? Kama mtu unaishi naye, kwa nini umfiche? Ya, yani kwamba wewe ina maana hapo nataka kusema kwamba Rose cha kwake cha kwake, cha kwangu cha kwangu. Alafu tunaishi nyumba moja. Hatuwezi fanikiwa. Lazima tushare
Kwa hiyo Mushi, wewe simu ya na wife nyumbani unaingia nini nini?
yani siku nyingine nachukua nashinda nayo kabisa.
Aweki password nini?
Yaani hata kama akiweka password atatoa. Kwa nini uweke password?
Na mpo fresh kabisa.
Yaani unaenda ukiwa ofisini weka simu yako password. Ila hadi nyumbani unaweka password, ya umeumwa inakuwaje?
Kwa hiyo nataka uniambie ukifika nyumbani unatoa password.
Yaani akifika nyumbani zile password pale anavuvuka tu ule mlango na password anakuwa tayari ashaacha.
Kwa kweli Mushi alianza na ubabe, kweli inaonekana nyumbani kwake ni mbabe.
Eh, eh. Amini, amini. Sasa kwa nini uweke password kama tunapendana?
Bwana, simu ya mtu ni siri bana.
Unanificha nini? Simu ya mtu ukishakuwa ni mwili mmoja, tukishakuwa ndani ni mwili mmoja, sio simu ya mtu eh.
Ina vitu vingi. Mwili mmoja.
Kwa tunashare
Sasa mbona kama ngoja.
Ni mwili mmoja lakini sio simu moja. Ndio maana kila mtu anatumia simu yake.
sio simu moja vipi? Mbona vocha ukiwa una unaniomba nikutumie vocha?
Huo ni wajibu.
Ni wajibu. Basi hata kukagua simu yako ni wajibu wangu.
Hapa.
Mushi anataka tuambie kwamba mwili mmoja inaonekana watakuwa hata wanashare simu. Simu moja.
Kila kitu, sio simu tu. Tunashare kila kitu.
Kwa hiyo hadi na password zile za hela.
Yaani sio password za hela, hadi sijui kwenda benki tunaenda wote. Yeah.
Tutashare vyote lakini sio simu.
Mimi kweli mimi mwenyewe hapo
Hapana, hapana. Yaani hapo sasa tutaachana. Yaani
Tutashare vyote lakini sio simu.
lazima mimi mwenyewe niweke
tutavunja ndoa.
Password utaijua lakini hatutashare simu wala hautafungua.
ugumu kwa sababu
Sasa yaani hapo nitapojua password yako, labda usioge.
Nitaenda kuoga nayo.
Utaenda kwa sasa hapo ndo ndoa imevunjika.
kwamba hapo ndo kutakuwa kuna utata.
Yaani hapo sasa
Kwa usalama zaidi ni bora nikaoge nayo kwa sababu yatakayojiri yatakuwa mengine.
Basi kwa uzuri basi tukaoge wote.
Basi tutaacha simu tutaenda
Watatu hapo.
Ili
Basi tunabaki wote.
kuoga wote.
Hilo kina na simu na mimi nipo.
Basi tusioge.
Hapana.
hii inaonekana ndo watu watakuwa wanafuatana nyuma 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 kwa ajili ya kuweza kujua nini kinaendelea. Bana, unaweza kudondosha comment yako kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukasema na wewe kwamba ni sahihi ama sio sahihi kushika simu ya mwenza wako na kuichunguza chunguza. Tunataka tujue kwanza kuna faida au kuna madhara ya kuchunguza simu ya mwenza wako.
Mimi naona kuna faida.
Kuna faida.
Sioni kama kuna hasara niki hapana.
Kuna hasara. Hasara ni kubwa.
Hapana.
Kwa yaani
Faida yenyewe pia ni kubwa.
tuanze sasa, tuanze kujua faida afu tutamalizia sasa.
Eh.
Faida namba 1.
Ah, faida kwanza unakuwa unajenga uaminifu na yule mtu ambaye unakuwa naye, kwa sababu kama mtu anaweza akakuachia simu yake ukajua password, tayari huo ni uaminifu tosha. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida nyingine pia kuna matatizo sasa hivi, kuna kuumwa, kuna ajali. Unajua mtu ajali haijalishi kwamba unasafiri au vipi, hata nyumbani tu unaweza kupata ajali. Unatoka hapo unaenda dukani, unapamiwa na pikipiki, unajua inaleta shida, mtu hajui, mtu wako hajui pattern. Inakuwa kwanza ni aibu, hata majirani wenyewe wakija wakisikia kwamba mtu wa pattern hapo tumpigie mtu fulani, Hujui, hiyo ni aibu. Kwa hiyo ipo kwenye hasara. Umeona? Kwa hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu ambayo naiona ipo sasa hivi dunia imebadilika. Ehe, huwezi jua mtu anachofanya. Sometimes unaweza kuwa na mtu ila yule mtu kumbe anakuuza. Kwa hiyo sometimes ile messages zinavyoingia unaweza ukasoma, ah, bana yeye tayari huyu boy akasharudi, vitu kama hivyo. Maana tuna sasa hivi unaweza kuwa na mtu wako ila anamtumia mtu message mwenzake, huyu boy akasharudi, sijui unaelewa, usinipigie simu huyo boy.
Hiyo tunaweza tukaingiza kwenye wivu au ujiamini.
Umeona? Yaani licha ya kujiamini sio wivu, ila ni mapenzi. Sijui unanielewa. Au aje kukukuta kwamba kwenye simu ya mpenzi wako umeseviwa beki tatu. Muuza utumbo.
Lakini cheza nafasi yako. Je, yani jinsi mnavyoishi
Mimi
Okay.
anakuonyesha kweli wewe ni beki tatu?
Ah, hilo sasa jina tu. Yaani
sasa
Sasa ni jina lakini haubadiliki kuwa beki tatu.
kwa nini asisevu mume wangu amesevu labda beki tatu?
labda unajua mahusiano kuna vitu vingi vingi vinatokea. Kuna mtu kamsave chizi wangu.
Sasa hivi. Kwa nini nakusevu? Yaani wewe ni mume wake, alafu anakusevu chizi wangu.
Sasa sikutokana na nyinyi ambavyo mnaishi.
Kutokana mnavyoishi
Hapana, hapana. Yaani kuna stage ifike, yani kwamba yale majina ya kiselasela, majina yale ambayo tunaitana, tukishaingia kwenye ndoa, tukishaingia kwenye ndoa tusiitane tena, niite tu, ni save tu mume wangu au nikusevu mke wangu.
Yeah, tuweke pembeni.
Ila nakusevu beki tatu.
Kwani kuna ubaya akisave jina lako? Kwa mfano akisave Mushi pale pale, Mushi.
Ubaya Yaani namna ubaya tena nitajisikia vizuri sana. Ila nikakuta pale imeandikwa sijui mchoma mahindi.
Yeah.
Hapana, hapo sitakuelewa kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona kazi yangu, jina langu sina.
Sasa kama ni kazi yako.
Kwa hiyo wewe kazi yako, kwa hiyo kazi kama unauza miogo, tukuite muuza miogo. Kwa nini tusikuite jina lako?
Sasa unajua labda mlikutana kwenye
unatakiwa ujivunie ulicho nacho kwa sababu ni
Ah, okay.
miogo.
kazi yako, au mlikutana
Ah, wale wanaouza nini tuwahitaje?
Nini?
Wale ni wale wanaouza tuwahitaje, wauza nini?
Wanauza tutawaita wauza fulani fulani fulani.
kutokana na biashara wanayofanya.
Mwite jina lake hata kama anafanya ile biashara. Mwite jina lake. Wewe Mariamu, njoo tuongee. Wewe Amina, njoo. Sijui usimwite sijui mama miogo. Wewe sijui muuza, ndio ile mtu anakuita anajua kabisa God Listen ni labda ni Mchaga.
Yeah.
Akuiti God Listen, utasikia we Mchaga.
Yeah. Au we Mushi, we Masawe.
Si la kwako ni kitu chako, jivunie chako, unatakiwa ujivunie chako.
Wewe Masai. Masai ni nani? Masai ni nani? Ana jina. Kwa hiyo
Hiyo inatokana na familia, yani tunaweza kusema ni mahusiano yenyewe mlivyojijengea bana.
yani ipo hivyo.
Ipo hivyo.
Ipo hivyo. Yani mtu akishazoea kwamba ile bana Diu bana labda ni Msukuma. Yani hamuiti tena Diu, utasikia we Msukuma. So unajua Apostle labda ni Mnyamwezi, haitwi Apostle tena. Utasikia we Mnyamwezi. Kwa hiyo
Umenikumbusha kitu kimoja, tulikuwa tunafanya kazi sehemu fulani huko. Kipindi kabla tu, unajua huko nyuma tulikuwa tunapilika pilika moja mbili tatu.
Masai gai gai, Masai.
Nilikuwa nimejichanganya ya mtaani, nikaa nafanya kazi mimi na Wamasai. Sasa kuna mtu alitumwa alete taarifa.
Masai.
Akaleta taarifa vizuri pale afu akaondoka. Alipopeleka majibu kwa bosi wake, akamwambia bosi, nimekuta Wamasai wawili na yule kijana mmoja.
Sasa umeona hiyo ni kasumba. Kwa hiyo Masai sio binadamu.
Inamaanisha Masai sio binadamu.
Umeona? Kwa hiyo ndo yani faida za kujua password au kujua pattern ya simu ya mke wako.
Sasa
Hapa tunazungumzia mke, sio wa vimada, mke. Ni muhimu sana kwa hivyo vitu ambavyo nimevieleza.
Kwa hiyo umeongelea kwenye masuala ya emergency nini?
Ya emergency, dharura, mawasiliano, sijui unanielewa. Ya, kwa hiyo ni muhimu sana mtu kujua pattern ya simu ya mpenzi wako, kwa sababu yule ni mpenzi wako, yule ni mke wako. Sijui unanielewa?
Sawa, sawa. Anaweza akakupa pattern ukajua. Je, vipi sasa kwenye kuikagua?
Lazima nikague.
Yaani utafika kila kona ya simu yake.
Yaani nasemaje kwa mimi hapa sio kila kona.
Huwa unajitafutia pressure mwenyewe.
Yaani hiyo, yaani mimi ni fundi simu cha kwanza. Sijui unanielewa?
Na mahusiano yako yana muda gani?
Mahusiano yangu, afu mimi uzuri mahusiano yangu mimi huwaga yanadumu kwa sababu ninayekutana naye, naye anapenda kufanya vitu ambavyo mimi nafanya.
Yeah. Kwa hiyo na yeye anachunguza sana.
Sana sana ndio maana silalagi.
Sawa bana, huyu ana mahusiano yake, mwenyewe nimetokea kuyapenda sana. Yaani kama mke wake anaweza kushika simu yake na wote wakawa wana share vitu tofauti tofauti, inapendeza sana. Lakini sasa tumesikia baadhi ya faida hapa ambazo ametupa Mushi, yeye pamoja na mke wake wakiwa wana share password tunaweza kusema ama kukagua vitu ambavyo vipo kwenye simu.
Kila kitu.
Tupate hasara 1 2 3 kwa Rose hapa.
Hasara ya kwanza, kwanza tunajitafutia maradhi ambayo sio ya kuambukiza. Kitu cha kwanza. Ile ni usiri, simu ni usiri wa mtu.
Yes.
Naenda dukani nanunua simu kwa ajili yangu.
Hela akakupa nani?
Hata kama hela umenipa wewe, haitakiwi kuwa tukatumia watu wawili.
Ah, okay. Rudishie hela zangu.
Sawa.
Anatafuta magonjwa.
Unajitafutia magonjwa kupindukia.
Unajitafutia pressure. Unajitafutia, unaona nasikia usinipandishe kisukari changu.
Kumbe kisukari unakuwa unakitaka mwenyewe.
Kumbe umekitafuta.
Alafu kitu kingine, sio kwamba kila kitu wewe unaweza ukatimiza.
Yeah.
Au la, huwezi jua mimi na mazoea gani na mtu mwingine, tumezoeanaje.
Kwa nini mzoeane?
Unajua kuna ile mtu tumezoeana au mimi nimezoeana tu na wewe. Umeshaona?
Ile majina tunayoitana kwenye utani tu ile. Wewe ukaja ukaona ukapanic, tayari ni ugomvi.
Okay.
Kwa hiyo Mushi hapo ukikutwa nani wako ameandikiwa baby
Akati yale ni mazoea na hatuna mahusiano yoyote.
Nishavunja sana simu.
Sio utanunua mwenyewe, umeona unajipa hasara.
unajiingiza kwenye hasara.
Ehe.
Nishavunja sana simu, nishanunua sana simu.
Lakini yeye hajamaanisha baby baby fulani, yani
Yaani wewe nadhani unaelewa. Unaelewa ndugu yangu.
Hapa Mushi ni ubabe. Hataki longolongo.
Kwa ili kuepusha maradhi ambayo sio ya kuambukiza ya kujitakia, na ndio maana simu zikawekwa kila mtu atumie mwenyewe. Ni sawa, jua password yangu, lakini unahitaji simu yangu, fanyia kitu ambacho umeomba. Yaani sio uende sehemu nyingine.
Nimekuomba, nimeingia message pale, bana baby umenifurahisha.
Sasa hujui kwenye kakufurahisha nini?
Hivi inakuwaje hapo?
Je, nimemfurahisha kwenye nini?
Kwa nini umfurahishe?
Sasa si ndio hivyo, labda akamchekesha.
Kwa nini umchekeshe?
Kwa nini nipate stress nikikaa na labda tumekwazana mimi na wewe?
Kwa nini mimi unichekeshi? Mimi unichekeshi hapo una kwenye kazi gani?
Sasa imetokea kwenye kazi huko.
Ndio mchekeshane?
Mimi na wewe tumekwazana.
Ehe.
Nimefika ofisini na mfanyakazi mwenzangu, tukafanya kitu kikaenda perfect. Nikafika nyumbani akanitumia SMS, bwana fulani umenifurahisha.
Yaani sasa ndo nataka nimjue.
Afu yeye ni wa kiume.
Kesho tunaenda wote kazini.
Kwamba akakutambulisha kwa yeye anayekufurahisha.
Akanifurahishe na mimi kwamba alichofurahisha yeye, anifurahishe na mimi.
Afu kitu kingine kuna muda sio kila kitu utaweza kutimiza.
Yeah.
Mtahitaji msaada kutoka kwa watu wengine.
Msaada upi?
Inategemeana sasa.
Kama inategemea na sawa, ila nataka niujue msaada. Nani anayekusaidia? Sijui
Sasa utataka ujue.
Basi ndio ujue kutimiza majukumu kwa wakati.
unanielewa? Nisikilize.
Siku zote unapohitaji kukagua simu ya mwenza wako, hakikisha unatimiza wajibu wako na majukumu yako kwa wakati.
Yapi? Yapi?
Yote yanayohitajika, sio
Vocha. Kwa
Sio vocha.
vocha tu.
hiyo simu ndo daraja la watu wengine kutimiza. Mimi sielewi.
Unajua
Tunawasiliana ili mradi niweze kutimiziwa ninachokihitaji.
Basi hamna kutumia simu.
Basi na wewe usitumie simu.
Mimi inanisaidia mimi kwenye mambo yangu.
Basi na mimi itanisaidia kwenye mambo yangu.
yeye haitamsaidia. Yeye haitamsaidia.
Kuna muda utakwama, utahitaji msaada kutoka kwangu.
Bwana.
Kwa hiyo pattern lazima nijue.
Unajua mimi pesa nimetoa wapi? Pattern utajua, ila ukishika simu utahitaji kufanya kile ulichoomba.
Mimi ni nani wako?
Hata kama ni mwenza wako.
Huwezi nipangia.
Basi na mimi usini
Nani kichwa? Nani ana kichwa? Nani ni kichwa?
Iwe una kichwa iwe una mkia, kila mtu inabidi avutie kwake.
Ana. Sawa bwana. Naona Mushi anazidi kutanguliza ubabe.
Sahi.
Hapa anatuambia nani kichwa.
Sio ubabe, sio ubabe. Nani kichwa ndani ya nyumba?
Basi kama ni hivyo tununue simu ya mezani.
Kwa hiyo wewe unataka ucontrol kila kitu.
Yaani ukishaingia ndani ya nyumba yangu, mimi ndo control na nyumba yangu.
Basi tununue simu ya mezani.
Wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo inaonekana hata
Simu ya mezani ipo, ila lazima pia nishike simu yako.
Tukitumia simu ya mezani, kila mtu asitumie simu, wote tutumie simu moja.
Ofisini.
itajulikana.
Itajulikana huko.
Yaani tukisharudi nyumbani, habari ya kwamba sijui simu mtu yuko busy na bana inahitaji simu yako, usiniulize ya nini. Mama yangu peke yake ndo mtu ambaye namuamini. Ila nyie wengine ambao mnanitazama, mimi siwaamini.
Kwa nini unashindwa kumwamini mtu unayelala naye chumba kimoja, kitanda kimoja, na ndiye anayekupikia chakula?
Yaani huyo huyo anayenipiga chakula akiamua kuniua, yaani dakika 0 tu.
Kwa sababu huna imani naye ndio maana anaamua kukuua.
Yaani nimekutana naye tu mkubwa, nimekutana naye tu mkubwa.
Kwani mama yako hawezi kukuua? Kwani ngoja.
Ndio, huna imani naye ndio maana anakutia sumu kukuua.
Kwani kuna wazazi ambao wanawatendea watoto wao vitendo vya kiovu, yaani vitendo vibaya vibaya.
Okay. Yaani mimi mwenyewe sikufichi, mimi bi mkubwa wangu kwa sababu ndo mtu ambaye kanilea. Nishapokea sana adhabu. Ashanipiga sana. Ila wakati nalia alikuwa ananifuata pia ananibembeleza, mwanangu nyamaza.
Kwani wewe mwenza
Huyo ndo
Kwani mwenza wako
wako hawezi
mtu peke yake.
akikukosea kufuata kukubembeleza?
na haujui kwamba nimesikia wanawake ni tunda, ni ua ambalo anaweza
Wewe. Godi. Mwanamke ni ua, ila kuna maua mengine ni sumu. Sijui unaelewa? Kuna maua mengine yanatengeneza sumu.
Si ndio maana nikikukosea nafuata nikubembeleze ili unikubalie.
Unibembeleze, ila utanibembeleza nisipokataa ule msamaha wako, utajua mwenyewe. Ila mama yako hatakuacha.
Kwamba wanawake.
Anakupiga ukilia, anakuambia mwanangu nyamaza.
Lakini sasa tunakuja upande huo. Huyo mwanamke naye si anaweza akaja kuwa mama.
Ni kweli.
Si
Tena mama wa mtoto wake.
Mwanamke kwa nani?
ndio huyo ni mama wa mtoto wako.
Mtoto wangu, yani mtoto wangu yule ndo mama yake, ila huyu mimi sio mama yangu. Sijui unanielewa?
Lakini si damu yako.
Nani damu yangu?
Huyo mtoto.
Mtoto ni damu yangu, ila wewe sio damu.
Lakini amekaa tumboni kwako. Kwa nini usiniamini mimi naye beba damu yako?
Amekaa tumbo, ila wewe sio damu. Ile ni damu yako.
Sawa bwana.
Sijui unaelewa?
Mushi hapa anakuambia kwamba wanawake ni ua, lakini kuna maua mengine ni sumu.
Ni sumu.
Kwa hiyo jamani, wanaume tuwe makini. Kikubwa tu tulikuwa tuna discuss kuhusiana, je, ni sahihi kushika simu ya mwenza wako na kupekua pekua? Mushi alisema ni sahihi, lakini pale Rose Po amekwambia sio sahihi. Wewe utachagua kipi ni sahihi ambacho kitakuwa kwako ni sahihi na mwenza wako, ili msiweze kugombana, lakini pia msije mkaleta tofauti kati yenu. Karibu, asante sana. Mpaka nataka nimkaribishe tena. Na mada hii imenifurahisha sana. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi mwanzo mpaka hapa tunapofika tamati. Ulikuwa nami Listen Michael, lakini
Joakim Mushi.
Rose Paul.
tukutane wakati mwingine. Usiache kusubscribe na kuendelea kufollow account zetu zote. Bye bye.